Kwamba mimi na wewe tukaweze kufurahia, tukaweze kusherehekea kwa makuu na mema anayozidi kuyatekeleza na kuyafanya katika maisha yetu. It is a beautiful day, the day that the Lord has made, we shall rejoice and be glad in it. Ni siku ya 9 mwezi wa pili mwaka 2026. Good morning, a very good morning to you, na karibu tena sana katika mpango mzima uno Samaritan Asubuhi katika kitengo Devotion Hour. Good morning, how are you doing? Umeamkaje? Ya, uko vipi? Weekend ya kwako ilikuwa namna gani? Najua kwamba Mola bado anazidi kufanya mambo mazuri na mengi tena sana katika maisha yako. Kwa hivyo unazidi kufurahia ukisherehekea unavyozidi kuona mkono wake ukikuongoza katika nafasi na njia zilizo nzuri tena zaidi. Kwa hivyo hapa tutakukaribisha tena sana katika mpango mzima 88.3 ndio masafa yetu 88.3 pale. Vile vile pia kumbuka waweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii hapo Facebook 88.3 FM Radio Samaritan, una like, una share, una comment na mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. Alafu pia waweza kututafuta katika mtandao wa YouTube The Samaritan Media, kwa kuwa pale pia unazidi kutufuatilia kwa njia iliyo nzuri tena zaidi. Alafu pia katika mtandao wa TikTok tupo Samaritan FM, waweza kulike na share, una komenti na unatufuatilia katika nafasi au njia iliyo nzuri tena zaidi. God is good all the time and all the time God is good, that is his nature. Hakika kuna mwingine aliye kama yeye. Yeye ni Mungu anayetenda mazuri na maajabu tena sana katika maisha yetu, kwamba tutazidi kulisifu jina lake, tutazidi kujivunia ukuu na mema mazuri anayoyatenda katika maisha yetu kila wakati tunapozidi kumtegemea, maana sisi anatuongoza tu katika nafasi zilizo nzuri. Yeye ndiye kiongozi, mwamba wetu ulio imara, jemedari, Mungu wetu anayetupenda. Kila wakati tunazidi kuinua macho yetu tukitazama milimani kule ambako msaada wetu unatoka. Maana yeye aliye mchungaji wetu anazidi kutulinda, anazidi kutuhifadhi, anazidi kututendea mema na ya baraka tena zaidi. Kwa hivyo asubuhi hii unapoamka, amka ukiwa na ujasiri, ukiwa unaamini kwamba Mungu anakuja kutenda jambo jipya katika maisha yako, anakuja kukutendea yaliyo mema, anakuja kukutendea yaliyo ya baraka, na utazidi kutabasamu. Atakupa tabasamu asubuhi ya leo, anakuondolea huzuni, anakuondolea hali ya mahangaiko, anakuondolea hali ya mateso, na atakupa furaha kwa kuwa yeye ndiye Mungu anayetenda kwa nafasi na njia zilizo nzuri tena zaidi. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo nataka tushiriki neno la Mungu kutoka pale kitabu cha Zaburi, Zaburi sura yake 54, Psalm 54. Nataka kwamba tuweze kuona neno linasemaje asubuhi hii pale katika kitabu cha Zaburi sura yake 54. Tutasoma pale mstari wa 3 na ule wa 4. Psalm 54 verses 3 and 4. Biblia inasema kwamba kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wananitafuta nafsi yangu, hawakumweka Mungu mbele yao. Tazama, Mungu ndiye aliyenisaidia, Bwana ndiye aliyenitegemeza nafsi yangu. Alafu anasema atawarudishia adui zangu ubaya wao, waangamize kwa uaminifu wako. Biblia inasema kwamba kunao wengi ambao labda wanakushambulia. Huyu ni Daudi anazungumza, anasema kwamba wageni wamemshambulia, watu watishao wamefuata nafsi yake, lakini hawakuweza kumwangusha, na ni watu ambao hawakumweka Mungu mbele. Walikuwa na nia ambazo zilikuwa mbovu, nia ambazo zilikuwa za uovu, lakini yeye alipomtegemeza Mungu ama alipomtegemea Mungu, basi Mungu akawa ndio msaada wake, akamsaidia, na yeye ndiye aliyemsaidia kwa njia nzuri. Yeye ndiye aliyemtegemeza na hata nafsi yake. Na kwa hivyo nafsi yetu ama nafsi zetu zinategemezwa naye Mwenyezi Mungu, tunayemfanya kwa kimbilio letu, tunayemfanya kutuongoza katika nafasi iliyo nzuri na nzuri tena zaidi. Kwa hivyo utakuwa unaimba wimbo wa ushuhuda ukisema kwamba tazama katika mapito yangu, katika mateso niliyokuwa nayapitia, katika hali ya ufukara niliyokuwa naipitia, katika hali ya magonjwa niliyokuwa naipitia, tazama Mungu alitegemeza nafsi yangu, Mungu aliweza kunitegemeza katika njia iliyo nzuri, na sasa hivi natabasamu kwa kuwa amenitendea tena na tena, anazidi kuwa msaada kwangu, anazidi kuniondolea kila aina ya uovu katika maisha yangu, maana mimi nazidi kumuona akinitendea tena na tena. Maana huo ndio utakuwa ushuhuda kwamba Bwana anazidi kuongoza, kwamba Bwana anazidi kuinua, kwamba Bwana anazidi kutegemeza katika njia na nafasi zilizo nzuri tena zaidi. Asema kwamba behold, God is mine helper, the Lord is with them that uphold my soul. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza na hata nafsi yangu. Yeye ndiye atakaye kuinua, yeye ndiye anaye kuokoa kutokana na kila aina ya misukosuko, kila aina ya changamoto, kila aina ya vikwazo vinavyotokea na vitu vingi sana vinavyoweza kuwa kizingiti katika maisha yako. Maana Mungu anatenda haya yote kukutegemeza na kukupa nafasi nyingine ya kuweza kusimulia makuu yake, ya kuweza kuona jinsi alivyo mkuu, ya kuweza kushukuru kwa mema anayokutendea, kuweza kutabasamu katika mazuri anayozidi kutendea katika maisha yako. Maana yeye ndiye Mungu anayezidi kuongoza hatua zetu katika njia iliyo nzuri tena sana. Maana tunapomtegemea tunazidi kuona akituinua, akitutendea mema, maana yeye ni Mungu aliye mwema. Kila wakati anazidi kutuinua, anazidi kutulinda, anazidi kutuokoa, anazidi kututegemeza, anazidi kutusaidia, kwamba hatatuacha, hatatuacha. Anapozuru kwa nyumba za watu, anapozuru kwa maboma ya watu, anapozuru kwa makanisa, anapozuru kila mahali, kila mahali atazidi kutua katika nyumba yako, ama atatua kwako wewe katika nafsi yako. Atakutegemeza, atakuinua, atakubadilisha, atakuinua, atakuweka katika nafasi iliyo nzuri tena zaidi, kwa sababu kile anachotaka ni kwamba wewe ukazidi kuona jinsi alivyo mkuu katika maisha yako, ukazidi kutafakari jinsi alivyo mwema katika makuu ama katika maisha yako. Maana yasema kwamba hapa ni Daudi anazungumza pale katika sura ya 54 kitabu cha Zaburi, anasema kwamba behold, God is my helper, the Lord is with them that uphold my soul. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza na hata nafsi yangu. Yeye ndiye atakaye niinua, yeye ndiye atakaye nibariki, yeye ndiye atakaye niokoa, yeye ndiye atakaye fanya mazuri na mema katika maisha yangu, kwamba mimi ninapomtazamia naona wema wake ukishuka katika maisha yangu, ninapomtazamia naona baraka zake zikishuka, naona ninapoangaza naona akizidi kunisaidia katika nafasi na njia zilizo nzuri. Napoinuka na kuangaza, wema wake na fadhili zake unazidi kuwa pamoja nami, nuru yake inazidi kuniangazia, utukufu wake unazidi kunizukia katika maisha haya, kwa kuwa mimi ni mtoto wake anayenipenda kila wakati, anayeniongoza kila wakati, anayeniokoa kila wakati, anayezidi kunitendea mema kila wakati. Kwa hivyo asubuhi ya leo neno hili liko hapa kutia moyo, kufahamisha kwamba Mungu peke yake ndiye atakayekusaidia. Yeye ndiye anayekusaidia, yeye ndiye anayetegemeza na hata nafsi yako, yeye ndiye anayekuondolea kila hali ya upotovu, kila hali ya majanga, kila hali ya ufukara, kila hali ya magonjwa ya kila aina, na pia nafasi zinazoonekana kuwa mbovu, ama visa na visanga vinavyoonekana kuwa vikali na vibaya, dhoruba, mawimbi yanayokupiga left, right and center. Yeye ndiye anayezidi kufanikisha na kuleta mambo mapya na kuleta jambo jipya katika maisha yako. Maana anasema kwamba tazama, ya kale yamepita na haya ni mapya unayoangaziwa, kwamba ufunuo upya unaoangazia urejesho umekuja katika maisha yako, unaozidi kuangaliwa katika nafasi na njia nyingine tofauti sana, kwa sababu Mungu anayekuwazia mema, anayetaka kwamba ukaone jinsi alivyo mkuu katika maisha yako, hata kuacha kwamba mguu wako usogee.
Maana atakuwa mchungaji wako kila wakati, unapotoka, unapoingia, unaporudi, unapokumbana na tatizo, unapokumbana na matatizo, unapokumbana na changamoto, atazidi kutafuta mbinu za kutoa pale, ili kwamba ukazidi kuona jinsi alivyo mkuu. Kuna msanii kaimba kwamba God will make a way where seems to be no way, kwamba anatengeza njia pasipoonekana kwa njia, hata kuonekane kwamba hali imekuwa ngumu namna gani, kuna vile ambavyo tu atakusaidia. Hata kama hali ni ngumu namna gani, atachukua uhai wako. The reason as to why we are saying this because we have a testimony today, kwamba tumeamshwa tukiwa wazima, tumeamshwa tukiwa tunapumua, tumeamshwa viungo vyetu vyote vinafanya, kwa kuwa Bwana ametupendelea. Ya, si kwa sababu eti tunatoa sana, si kwa sababu eti tunafunga sana, si kwa sababu eti sisi ni wazuri mno, lakini ametupendelea kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya baraka zake anazotaka kwamba azimimine katika maisha yetu, kutoka kizazi hadi kizazi, kutoka kwa nafasi tunazo simama ndani, kutoka kwa kila kitu tunachokifanya. Yeye anataka aweze kubadilisha historia ili kwamba tukaweze kuonekana wale waliopendelewa na Bwana kila wakati, na hakika sisi ni wale waliopendelewa na Bwana. Ndio maana ametupa nafasi nyingine kama leo kuweza kusimulia ukuu wake na kuweza kutabasamu, na ndio maana anatuhimiza asubuhi ya leo katika kitabu cha Zaburi 54 kwamba tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Aha, anayemsaidia, aliyemsaidia Daudi, hata wewe atakusaidia. Ndiye anayekusaidia katika maisha yako. Ya, usidhani kwamba kuamka huko ni wewe tu ama ni alarm kakuamsha. Hapana, Mungu kakuamsha na pia amekupangia ratiba ya siku ya leo, na atafanikisha ya haja za moyo wako, matamanio yote unayoyatamani, yeye ndiye anayefanikisha katika njia iliyo nzuri, maana anategemeza na hata nafsi yako, anazidi kukutia nguvu, anazidi kukutia moyo, anazidi kuwa pamoja nawe. Kwa hivyo ndugu yangu, amka ukiwa na ujasiri, ukijua kwamba Mungu yuko hapa kwa ajili yako, ili kwamba ukazidi kuona jinsi anavyokutegemeza, ukazidi kuona jinsi anavyokuinua, ukazidi kuona jinsi anavyokupenda. Na anapokupenda inakupasa ukaweze kutafakari juu ya upendo wake, kama tu alivyomtoa mwanawe pekee Yesu Kristo akaja kwa sababu ya dhambi zetu. Huo ni upendo usiopimika, na ndio maana siku zote tutazidi kulisifu jina lake tukifurahia upendo ulio wa kweli. Kwa hivyo anakusaidia, ananisaidia, anatusaidia sisi sote kama taifa, anatusaidia kama shule, anatusaidia kama kanisa, anatusaidia, ila tu tukiweka imani yetu ndani yake, basi mambo haya ndiyo ambayo tutaweza kuyapokea katika njia na nafasi iliyo nzuri. Kwa hivyo kama unaamka sasa hivi, karibu tena sana. Tunashiriki kitabu cha Zaburi 54 mstari wake wa 3 na wa 4 asubuhi ya leo. Kama unafuatilia katika mtandao, karibu vile vile. Mungu anakupenda sana, ndio maana amekupa nafasi nyingine ya kuweza kuamka asubuhi ya leo ama ya kuweza kuona siku hii ya leo. We don't take it for granted. We say thank you Jesus. Tunasema ni asante kwa wema wako Mwokozi, kwa baraka zako, kwa uhai wako, kwa wema na fadhili ambazo tunaziona kila wakati, kwa mazuri unayotutendea. Tunazidi kushukuru, hatuna budi ila kuweza kushukuru, na tuko na moyo wa shukrani kwa kunatupendelea na kututendea yaliyo mazuri tena zaidi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, asante kwa sababu ya neno lako linalosema kwamba wewe ndiwe msaidizi wetu, wewe ndiwe tegemeo letu, wewe ndiwe unayetutendea yaliyo mema, kwamba katika kila hali tunapokutegemea Mfalme, tunaona ukituinua, tunaona ukitubariki. Hakuna siku tumeomba mkate ukatupa nyoka, hakuna siku tumeomba baraka ukatunyima. Wewe ndiwe Mungu unayezidi kutuokoa na kututendea yaliyo mazuri tena zaidi. Wema wako unazidi kutuandama, uzuri wako unazidi kutufuata. Asubuhi ya leo tuikabidhi mikononi mwako, kwamba Mfalme ukazidi kuinuka na sisi tupungue, wakati nguvu zako, wakati baraka zako zinaposhuka katika maisha yetu. Asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa baraka zako, asante kwa yote unayoyatenda. Hatutaacha kukusifu, tutazidi kulihimidi jina lako milele na milele. Tutazidi kutegemea katika kila hali. Tunapoonekana hatuwezi, Mfalme unatutia nguvu. Tunapoonekana Tunashindwa, wewe ndiwe unayetupigania katika kila hali, katika kila nafasi. Mfalme, tunakuweka mbele, tunakutegemeza ili kwamba ukazidi kutengeneza njia pasipoonekana njia. Asante Jehova, kwa kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe. Asubuhi hii ya leo tunaitanguliza katika mkono wako kwamba wewe ukaanze na sisi tufuate, tunapotembea, tunapotoka, tunapozidi kutangamana na wenzetu katika ufalme huu, mfalme ukazidi kuinuka na ukatende yaliyo yako mazuri tena zaidi. Nasimama katika pengo kwa ajili ya familia zinazo omboleza asubuhi ya leo, kwamba mfalme ukaweze kuwatia mkanda, ukaweze kuwafunga mkanda, wakaweze kukuona mfalme ukiwategemeza. Wote walio wagonjwa kutoka katika vitanda vya ugonjwa vile, mfalme tunaomba kwamba uwepo wako ukawashukie, amani yako ikawashukie, uponyaji wako ukawaguse, wakazidi kusimulia kwamba mfalme umewatoa katika hali ya hatari. Kinachopandwa na mwovu shetani kwa njia ya kuleta mahangaiko katika maisha ya watumishi wako, tunaking'oa sasa hivi na kukiteketeza katika moto katika jina la Yesu Kristo. Maana mipango yote ya adui imefifia na imekufa asubuhi ya leo. Maana wewe uliye na mipango mizuri juu ya maisha yetu hautakubali chochote kiovu cha mwovu shetani kikaweze kunasa na hata destinies zetu zikaweze kuchukua na hata virtues zetu, maana wewe unayetupangia mazuri hakuna atakayepinga. Asante kwa kuwa tunapotaja jina lako, mashetani na ufalme wa giza unapata kutikisika na unapata kuwa na hofu sana. Wacha neno lako likazidi kuwa nguzo katika maisha yetu. Asante Mwokozi kwa kuwa unatujaza na hekima zinazotusaidia katika kupambanua yaliyo mema. Wacha neno lako likaweze kubaki na kusalia katika akili zetu, ili kwamba tukazidi kulihubiri katika mataifa na mataifa. Asante kwa kuwa unatenda, asante kwa kuwa unafanya, asante kwa kuwa kuna aliye kama wewe. Hata watoto wote wanapotoka asubuhi ya leo tunawakabidhi na damu yako takatifu. Wanapoenda shuleni, kaufungulia akili zao. Every spirit of confusion tunaipinga na kuikataa katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo haitaleta confusion, premature deaths pale katika barabara havitatokea, maana mfalme wewe ndiwe mlinzi unayelinda watoto hawa, walimu wao pia unawalinda, wazazi wao unawalinda, unawafungulia njia za karo, unawafungulia kila nafasi ya breakthrough, maana Mwokozi wewe ndio unayetenda. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu zote zatoka kwako. Wewe ni Mungu wa utajiri. Sisi tayari tu matajiri kwa sababu tuna uzima, na utajiri huu unaposhuka juu yetu ni kwa sababu yako wewe Mwokozi. Asante kwa kuwa umetufanya kuwa matajiri. Jina lako litukuzwe, wema wako na fadhili zako katufuate siku zote za maisha yetu, maana mfalme unatenda. Asubuhi ya leo tuikabidhi mikononi mwako tunapoendelea na kipindi, wacha uwepo wako ukazidi kushuka juu ya maisha yetu, tukazidi kuona ukitenda. Tunayoyasema yakaongozwe nawe, hatua zetu zikaimarishwe nawe, kwa kuwa mfalme unatenda. Asante kwa kuwa kuna aliye kama wewe. Katika pendo safi la jina lako tunaomba. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass us against us. Lead us not into temptation and deliver us from the evil one. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, sema amen.
Devotion Hour.
Imo.